Mungu uishie milele, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka. Ninayo heshima katika asubuhi ya leo kukutukuza na kukuinua. Asante maana peke yako ndio uliyetulinda na kutupigania. Asante Mungu kwa ajili ya wakati huu, saa hii na majira haya Bwana. Tunalitukuza jina lako maana peke yako ndiye msaada wetu. Peke yako ndiye kimbilio letu. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako katika kiti chako cha enzi, tukiomba Mungu utulishe na kutunywesha katika asubuhi ya leo, tukapate kwenda kuona uweza wako na neema yako kupitia katika neno lako. Tunaomba haya tukiamini na kushukuru. Amen. Na katika asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Naomba msomaji utakwenda kunisomea katika kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 3 mstari wa 20. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20.
Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Haleluya. Tunaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba basi na atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa kuliko yote tuyawazayo. Anasema ya kwamba ya ajabu mno kuliko yote tunayo yaomba na yote tunayo yawaza. Akaendelea kusema akasema ya kwamba kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumbe Mungu anaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo tunaomba, zaidi ya vile ambavyo tunawaza. Ni yeye Mungu ndiye anayefanya. Biblia inasema ya kwamba na atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa. Inamaanisha ya kwamba Mungu anaweza kutenda mambo ya ajabu mno. Imesema ya kwamba ya ajabu mno. Inamaanisha ya kwamba ya ajabu sana kuliko vile ambavyo sisi tunaweza kufikiria. Inamaanisha kwamba yuko juu ya mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale ambapo mawazo yetu yanakoishia ndipo Mungu anakotenda juu zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini katika asubuhi ya leo tunasema ya kwamba nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu? Kwa kadri ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Nini maana ya kadri? Kadri ni kiasi, au ninaweza nikasema ya kwamba ni kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hivyo kwa kiwango kile ambacho nguvu ya Mungu iko ndani yetu na inafanya kazi ndani yetu, ndivyo Mungu anavyoweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nguvu ya Mungu ndani yetu? Kwa sababu kupitia nguvu ya Mungu ambayo inaweza kuwa ndani yetu, kwa kadri ile ambayo nguvu ya Mungu inaweza kuwa ndani yetu, ndivyo Mungu anavyoweza kufanya mambo ya ajabu mno. Haleluya. Kumbe mambo ya ajabu mno yanafanyika kulingana na nguvu iliyo ndani yetu. Biblia inasema ya kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Sisi ni taa ya ulimwengu. Inamaanisha kwamba sisi ndio tunatakiwa tuiachilie nguvu ya Mungu katika ulimwengu, hata watu wapate kuona ya kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia sisi kanisa litakwenda kupona. Kupitia sisi nchi yetu itakwenda kupona. Lakini kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tu tukaona mfano rahisi. Kanisa letu linajulikana mahali pengi sana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu iko nguvu ya Mungu inayofanya kazi katika kanisa hili. Kwa hivyo kwa kadri ya kanisa hili litakavyokuwa na nguvu, ndivyo ambavyo watu wataweza kumuona Mungu. Ndivyo ambavyo maajabu na makuu yataweza kufanyika. Kwa hivyo kama tulivyokaa hapa mmoja mmoja, kila mmoja akawa na nguvu ya Mungu ndani yake, kila mmoja akawa na kiwango cha juu cha nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yake, basi tunaweza tukamsambaza Mungu katika mataifa mengi. Haleluya. Tunaona kwamba Yesu alipopaa akafufuka, alipofufuka akapaa, akasema ya kwamba tutaieneza injili yake Kwa mataifa yote. Wakati mwingine tunashindwa kusemezana hata na jirani yetu kwa habari ya Yesu kwa sababu ndani yetu hakuna kitu. Nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Wiki nzima tumekuwa na kipindi kizuri sana. Kwa wale ambao walikuwepo, baba alikuwa akifundisha kwa habari ya mamlaka. Na mamlaka ni uwezo wa kuitumia nguvu ya Mungu. Na katika asubuhi ya leo Mungu anataka kutuelekeza nguvu yake ndani yetu. Nguvu yake ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na mamlaka lakini usiwe na ile nguvu. Kwa hivyo unatakiwa uwe na mamlaka na nguvu ifanye kazi ndani yako ili uwe na uwezo wa kutumia ile nguvu iliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nguvu ya Mungu ni nini? Hebu kabla hatujasema ya kwamba nguvu ya Mungu ni nini, je, nguvu ni nini? Nguvu ni nini? Nguvu ni uwezo wa kutenda jambo au kitu fulani. Ninatembea hapa madhabahuni, ninazunguka zunguka kwa sababu ninayo nguvu ya kusimama. Kuna watu ambao ni wagonjwa hawana nguvu ya kusimama. Ninaweza nikanyanyua kiti au nikanyanyua ndoo au nikanyanyua jiwe au nikafanya chochote kwa sababu ninayo nguvu. Kwa hiyo nguvu ni uwezo wa kutenda jambo fulani. Unaweza ukawa na uwezo wa kutenda mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Yumkini tuko na nguvu tu za kawaida kwa kupitia miili tulionayo. Lakini katika asubuhi ya leo tunaambiwa kwa habari ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Inamaanisha kwamba hii ni nguvu ya Mungu ambayo inatenda ndani kwa kupitia yule mtu wa ndani. Nguvu ya Mungu. Kwa hivyo nguvu ni uwezo wa kutenda jambo au kitu fulani. Je, nguvu ya Mungu ni nini? Nguvu ya Mungu ni ule uwezo wa Mungu kutenda jambo au kitu fulani. Ni uwezo wa Mungu wa kutenda jambo au kitu fulani. Kwa hivyo nguvu ya Mungu inapoingia ndani ya mtu ni uwezo wa mtu, ni uwezo wa mtakatifu wa Mungu kuweza kutenda mambo kama Mungu. Zaburi 82 mstari wa 6.
Zaburi ya 82
Mstari wa 6.
mstari wake wa 6, neno la Mungu linasema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba nguvu ya Mungu ni uwezo wa kutenda mambo kama Mungu. Kwa hivyo kumbe Biblia inasema ya kwamba ninyi ndimi miungu. Kwa hivyo kumbe sisi ni miungu ambao tunatakiwa kufanya kazi kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukajitoa katika vifungo na kamba tulizofungwa kama hatutaweza kufanya kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukajiepusha na magonjwa mengi na dhoruba nyingi tulizo nazo kama hatutaweza kufanya kama Mungu. Kama hatutaweza kuitumia nguvu ya Mungu iliyo ndani yetu, hakuna namna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yetu inatakiwa ifanye kazi, inatakiwa iongezeke, inatakiwa ikue, ndipo tuweze kufanya mambo. Kwa hivyo kumbe Mungu hawezi kufanya mambo ndani yetu au hawezi kufanya mambo katika maisha yetu kama ndani yetu hakuna nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Mtume Paulo akasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo Mkristo unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Inamaanisha ya kwamba bila nguvu hakuna kinachowezekana kufanyika. Kwa hivyo wewe unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa tunaweza kusema ya kwamba nguvu ya Mungu inaweza kuumbika ndani wetu kwa kupitia imani. Kwa hivyo namna ambavyo imani yako itanyanyuka, namna ambavyo imani yako itakuwa, ndipo unaweza kupata uhakika wa yale mambo ambayo unayatarajia. Ndipo unapoweza kupata ujasiri ndani yako. Na unapopata ujasiri ndani yako ndipo unaweza kupata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna ambavyo unaweza ukapambana na mchawi au unaweza kupambana na nguvu za giza kama unakuwa huna ujasiri ndani yako. Biblia inasema ya kwamba vita yetu sisi ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo kumbe tunatakiwa kuwa na imani ambayo inaweza kusababisha nguvu ndani yetu ambayo itaweza kutusaidia tuweze kupambana katika ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kupitia imani Mungu mwenyewe aliumba ulimwengu. Aliumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tumesema ya kwamba sisi ni miungu hapa duniani, kumbe na sisi imetupasa kuumba vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo ukiangalia kikawaida hayawezekani. Inatupasa kufanya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuumba kitu kipya katika maisha yetu. Yumkini ya kwamba uko na watoto ambao hawawezekani, imetupasa kuumba kitu kipya ndani yao. Kwa hivyo hakuna namna ambayo tunaweza tukafanya hivyo vitu kama hatutakuwa na imani ya kutusaidia kuipush ile nguvu ya Mungu ndani yetu iweze kufanya kazi. Ukisoma katika Waebrania 11:1, neno la Mungu linasema ya kwamba basi imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ule uhakika unapotengenezwa ndani yako ndipo nguvu ya Mungu inaweza kutengenezwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa kadri ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yako, kwa kadri ya imani iliyo ndani yako, una imani kiasi gani ndani yako, ndio inayotengeneza ule uhakika, ndio unaweza kutengenezea nguvu ya Mungu ndani yako itakayotenda na kufanya. Tusome katika Mathayo 17:20.
Kitabu cha Mathayo sura ya 17
20.
mstari wake wa 20. Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Amen. 17:6 Luka, neno la Mungu linasema, Bwana asema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake kama wangelikuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, wangeweza kuuambia mlima huu ng'oka ukahame. Kama wangelikuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, wangeweza kuuambia mkuyu huu ng'oka ukatupe baharini. Kwa hivyo imani inatengeneza nguvu ya Mungu ambayo inaweza kunyanyua matatizo tuliyo nayo. Inaweza kuondoa yale ambayo yamekuwa ni mlima kwetu. Inaweza kuondoa yale ambayo tumekaa nayo kwa muda mrefu. Inaweza kuondoa yale ambayo kwa hali ya kawaida tunaona ya kwamba haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nguvu ya Mungu inatengenezwa na imani ambayo inatengenezeka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani huja kwa sababu ipi? Tusome katika Warumi 10:17.
Warumi sura ya 10 mstari wa 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea bado kuona namna nguvu ya Mungu inapoweza kutengenezwa na imani. Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia neno la Kristo. Ukisoma tena katika Yakobo 1:22 mpaka 25.
Yakobo 1:22 mpaka 25 inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, kusikia neno la Kristo. Kwa nini nikaunganisha na hii Yakobo hii sura ya kwanza? Anasema basi msiwe wasikiaji tu, bali iweni watendaji wa neno. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Toe mfano.
Inawezekana ya kwamba mtoto wako umemuonya sana alafu asikii. Maana yake nini? Unasema mtoto huyu asikii kabisa. Maana yake nini? Na sisi kama Wakristo, yumkini Mungu anaona hatusikii. Biblia inasema ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kwa hivyo mtu anayesikia ni yule ambaye anasikia na kulitendea kazi lile neno. Hii ndio maana ya kusikia. Kwa hivyo kusikia tu alafu ukaacha hapo kama vilivyo, inamaanisha kwamba haujasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia na kulitendea kazi. Kwa hivyo kama Mkristo imekupasa kusikia neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo. Kwa hivyo unaposikia neno la Kristo ukalitendea kazi, ndivyo imani inaweza kuja ndani yako. Ndivyo nguvu ya Mungu inapoweza kuongezeka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Waibrania sura ya 4 mstari wa 12 inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wowote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Kwa hivyo Biblia ikasema ya kwamba basi neno la Mungu lina nguvu. Lina nguvu hata kuweza kugawanya mafuta na roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pale ambapo unakuwa unasikia neno la Kristo, ndio nguvu ya Mungu inaweza kuingia ndani yako. Ndio imani inaweza kujengeka ndani yako na nguvu ya Mungu ikajengeka ndani yako. Je, unaweza kupata vipi kusikia neno la Kristo? Unaweza kupata vipi kulielewa neno la Kristo? Ni kwa njia ya kulisoma neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 4 inasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumbe nafsi zetu zimepaswa kula chakula cha roho. Nafsi zetu zimepaswa kulishwa na neno la Mungu. Ndio Biblia ikasema ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kama Mkristo hawezi kuishi kwa mkate tu, hawezi kuishi kwa chakula cha kawaida tu, bali ni katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu wa ndani na yuko mtu wa nje. Mtu wa nje ni mwili tulio nao, na mtu wa ndani ni roho tulio nayo. Mtu wa nje ni mfano halisi kabisa wa maisha ya mtu wa ndani. Kama namna ambavyo mtu wa nje, yaani mwili tulio nao, unaweza ukala chakula cha aina fulani ukapata nguvu, na ndivyo ambavyo mtu wa ndani akila chakula cha aina fulani atapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ya kwamba mfano vyakula ambavyo tunakula kawaida vinaweza vikawa na labda vitamin, vinaweza vikawa labda na carbohydrates, vinaweza vikawa labda na protein na kadhalika. Na mtu wa ndani ndivyo alivyo. Kuna vitu ambavyo ukila chakula cha roho utavipata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo ukila chakula cha roho utapata. Kama namna ambavyo unaweza ukala matunda, mfano daktari labda amekuandikia ule matunda, labda huli, kwamba ukila matunda utapata afya, ukila matunda utapata kujikinga na magonjwa. Na ndivyo ulivyo ulimwengu wa roho. Na usipokula kabisa huwezi kuishi. Usipokula kabisa, ukifikisha labda siku 7, wanasema ya kwamba mtu asipokula labda mwanamke siku 7 anakaa, utakufa. Na ndivyo alivyo mtu wa ndani. Usipokula kabisa utakufa, hautaweza kuishi. Kwa hivyo mtu wa ndani akifa na mtu wa nje anakufa. Kwa hivyo kwa namna ambavyo atakula kile chakula kwa wingi, ndio nguvu itazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kwamba labda ugali wa dona unatusaidia tupate nguvu. Kwa hivyo namna ambavyo utakula ndivyo utakavyozidi kuwa na nguvu, na namna ambavyo hautakula ndivyo utakavyozidi kunyong'onyea. Kwa hivyo kumbe chakula cha roho, neno la Kristo ambalo linatengeneza imani ndani yetu, ambalo tukilisikia linatengeneza imani ndani yetu, imetupasa kula kwa wingi, kula kwa wingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakorintho wa kwanza 15
47.
mstari 47. Neno la Mungu linasema, mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba mtu wa kwanza atoka katika udongo, lakini mtu wa pili atoka mbinguni. Kwa hiyo hapa ndipo hapo tunapoona ya kwamba kumbe miili yetu yaweza kuwa ni mtu wa kwanza, lakini roho zetu ni mtu wa pili ambaye anatakiwa kulishwa, kula na kushiba. Huyo mtu wa ndani ndio anaweza akasababisha tabasamu la kweli likaonekana kwako. Huyo mtu wa ndani akila akishiba, hata kama hana gari, hata kama hana nyumba, anaweza akawa mtu akawa tofauti, mtu akaonekana ana kitu ndani yake. Kwa hivyo kama vita ipo katika maisha yetu, lazima uwe na nguvu ya kuweza kupambana. Kwa hivyo hakuna namna ambavyo tunaweza tukapambana kama katika miili yetu ya kiroho hakutakuwa na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nikasema ya kwamba imetupasa kulisoma neno la Mungu na neno la Mungu likae ndani yetu kwa wingi. Jambo la pili, kulitafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano niliotoa, kwa mfano umekula chakula cha kawaida kikaingia tumboni ukashiba. Kitu cha pili ambacho kinaweza kusababisha upate kile kilicho ndani ya kile chakula ni kwa njia ya kumeng'enywa. Kwa hivyo kile chakula kinapomeng'enywa ndivyo unaweza kupata vile viinilishe ambavyo viko kwenye kile chakula vikaingia ndani ya mwili, vikaingia ndani ya damu, vikazunguka ndani ya mwili mzima, hata ukaweza kupata uzima. Kwa hivyo kumbe neno la Kristo hatupasi tu kama tunalisoma tu kama hadithi. Hapana. Tunatakiwa tupate muda wa kulitafakari. Tunatakiwa tupate muda wa kulitafakari. Chakula tunachokula cha kiroho kinatakiwa kipate muda wa kumeng'enywa. Kwa hivyo kinapomeng'enywa ndio vile virutubisho vilivyo ndani ya lile neno vinavyoingia ndani yetu. Kinapomeng'enywa ndio namna ambavyo imani inajengeka ndani yetu. Kinapomeng'enywa ndivyo namna ambavyo ule uhakika wa mambo yasiyowezekana, ule uhakika na bayana ya mambo yasiyowezekana unapokuja ndani yetu. Kumbe ninaweza kupata kitu fulani. Kumbe jambo fulani linaweza kutendeka. Ule uhakika unapojengeka ndani yetu ndipo nguvu ya Mungu inapojengeka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hatuzioni nguvu ya Mungu kwa sababu tunashindwa kuzitawala. Tunakuwa na uwezo mdogo wa kuzitawala zile nguvu za Mungu ndani yetu. Ukisoma katika Wafalme wa Pili ile sura ya kwanza, Wafalme wa Pili ile sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 12.
Wafalme wa pili sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9 anasema, ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake. Akamwendea akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona kwa habari ya mtumishi wa Mungu aliyekuwa akiitwa Eliya. Eliya ni mtumishi wa Mungu ambaye alitembea katika nguvu za Mungu nyingi sana. Na wakati mwingine ilifika alizitumia nguvu ya Mungu ipasavyo. Tunaona ya kwamba katika kitabu hiki cha Wafalme, Eliya aliwaua manabii ambao walikuwa wametumwa na Mfalme Ahab. Tunaona ya kwamba Eliya wakati Kipindi kile ambapo Eliya alizuia mvua isinyeshe, ilifika sehemu kukawa hakuna mvua kabisa. Kwa hivyo Ahab akamtuma akida wake pamoja na maaskari 50 waende wakamfate Eliya, kwa sababu ndiye ambaye alikuwa akizuia mvua isinyeshe. Tunaona ya kwamba mara ya kwanza Eliya alitumia nguvu ya Mungu akashusha moto, wale manabii wote wakafa, wote wakawa majivu. Ahab akatuma tena. Tunaona ya kwamba Eliya napo aliwalamba wote kwa moto. Wakati mwingine tunajifunza nini? Ya kwamba Mungu anashindwa kuachilia nguvu za Mungu nyingi katika maisha yetu kwa sababu tunashindwa kuzistahimili. Tunashindwa kuzistahimili. Tunashindwa kuzistahimili inamaanisha ya kwamba tunashindwa kuzitumia vyema. Kwa hivyo angalizo ambalo naliweka hapa ni kwamba wakati unachochea zile nguvu za Mungu ndani yako kwa wingi, uwe na angalizo kwamba uweze kuzitumia vile ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Uweze kuzitumia kwa upendo vile ipasavyo, si kwa kutenda tu kama wewe utakavyo au kwa miemuko yako unavyofikiria, au labda mtu fulani amekuudhi kwa hiyo ufanye inavyofikiria. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ni roho ya mazoea. Mazoea yanaweza kufanya tusiweze kupata nguvu ya Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu kile cha Waamuzi 16, tutasoma tu 15 mpaka 17.
Waamuzi 16:15 hadi 17 inasema, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwamba vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumudhi, roho yake ikazikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona kwa habari ya Samson mnadhiri wa Mungu. Samson alikuwa ni mtu mwenye nguvu, lakini alizichukulia nguvu zake kama mazoea. Akatokea akampenda mwanamke ambaye alikuwa akiitwa Delila. Ukisoma kitabu hiki vizuri, utaona namna ambavyo mara ngapi Delila alijaribu kumuuliza Samson kwa habari ya nguvu zake. Alafu kila alipokuwa akimwambia, yule mwanamke alikuwa akienda akiita Wafilisti, wakaja wakafanya kile ambacho Delila aliwaambia. Mara zote hizi Samson alichukulia tu kama mazoea, hakuwahi kushtuka. Yumkini labda alikuwa akishtuka labda, lakini aliona tu ni jambo la kawaida, zitakuwepo tu. Kama nimekuwa nazo toka mdogo hizi nguvu, basi zitakuwepo tu. Ilifika sehemu akaachia ile siri ambayo Mungu alikuwa ameweka. Kila kitu tulicho nacho hatutakiwi kuchukulia kama mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Tushike sana neno la Mungu, tusilichukulie kama mazoea. Kila siku kwetu sisi liwe ni jipya. Kila siku tujifunze kwa upya. Kila siku tutafakari kwa upya. Samson alichukulia nguvu za Mungu kama mazoea. Kwa hivyo tunaona kwamba aliachilia ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yake kwa kusema ukweli. Kwa hivyo alipomwambia Delila, ndipo Samson alipokamatwa na Wafilisti na nywele zake kunyolewa na kupoteza ile nguvu ya Mungu ambayo alikuwa nayo. Kwa hivyo mazoea yanaweza yakawa ni sehemu ya sisi kuweza kupoteza nguvu ya Mungu iliyo ndani yetu. Kila siku inatakiwa ifanyike kwetu kwa upya. Unapokuja kanisani, unapomsikiliza mtumishi wa Mungu, fanya kwa upya. Kila kitu kwa upya. Kwa hivyo ile nguvu ya Mungu itaweza kukaa na wewe. Na itakapokaa na wewe, yale matunda ya ile nguvu itaonekana.
Isaya 40:29 hadi 31 inasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Yumkini ya kwamba umezimia katika ulimwengu wa roho. Yumkini ya kwamba hauwezi tena, Umezimia, yani kuzimia ni kwamba umepoteza nguvu, yani hata watu wakikubeba unajiachia tu. Umepoteza kabisa nguvu, umepoteza kabisa tumaini. Neno la Mungu katika asubuhi ya leo linasema ya kwamba yeye huwapa nguvu wale wazimiao. Katika mstari wa 31 anasema, bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, wataenda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nakutia moyo, Mungu anakwenda kukupa nguvu mpya katika siku ya leo. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Usiache kumngoja Bwana. Haijalishi kwamba ni nini unapitia. Haijalishi kwamba ni eneo gani gumu unapitia. Haijalishi kwamba watu wanasema nini kuhusu wewe. Haijalishi kwamba madaktari wanasema nini kuhusu wewe. Biblia inasema ya kwamba wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Watapaa kwa mbawa kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo huwezi kupafikia kwa haraka, Biblia inasema kwamba watapaa kwa mbawa kama tai. Utapaa juu sana na utaona vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hivyo Mungu anakwenda kuachilia nguvu mpya kwako, na aiachilie kwako katika asubuhi ya leo. Usichoke wala usizimie Mungu.